Vilio, malalamiko pamoja na sitofahamu imewakumba wakazi wa Toangoma, mtaa wa Masaki wilayani Temeke jijini Dar es Salaam baada ya nyumba zao zaidi ya 300 kuwekwa alama ya X ili zivunjwe katika kipindi cha wiki moja baada ya kujengwa katika eneo hilo la mto ambalo serikali ilikwisha toa fidia kwa wamiliki wa asili waliokuwapo eneo hilo. Hamis Suleiman anaripoti.
Mkuu wa wilaya Temeke Felix Lyaniva akifuatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya walitembelea eneo hilo la bonde kuangalia athari za uharibifu wa mazingira, huku wananchi wakijenga nyumba za kuishi baada ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo pamoja na wajumbe wake kuuza maeneo hayo kati ya shilingi milioni 1 hadi milioni 10.
Kwa mimi nimekuja kuwaambieni ukweli kwamba maeneo mliojenga siyo halali na maeneo mliojenga hamstahili kujenga. Nimeenda eneo hilo. Kwanza watu mmejenga bila halali, pili mmeharibu mazingira, ni kitu ambacho hakikubaliki.
Sasa ukija kwamba hawa watu wamejenga wako halali au hawako halali, kisheria hawako halali kwa sababu eneo lilitwaliwa kisheria, fidia zililipwa kisheria, na eneo lililotengwa lilitengwa kwa sababu walitem kama ni eneo la hatarishi.
Mara baada ya maneno hayo ya mkuu wa wilaya kusisitiza wananchi hao kutotakiwa kuwapo eneo hilo, aliwataka kutoa uthibitisho wa uhalali wao eneo hilo, ambapo asilimia kubwa walionyesha nyaraka zilizotolewa na ofisi ya serikali ya mtaa chini ya uongozi wa Bakari Ramadhani ambaye serikali iliagiza kamatwe mara moja.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nakutaka unipe maelezo kwa nini ulisimamia mauziano wakati unajua kwamba sio mahala kwako, na hii ninayo.
Ni vyema ikafikia hatua tukajua ni nani ambaye anawaingiza wananchi hawa kwenye hasara. Kwa bahati nzuri wakakiri kwamba wameuziwa na baadhi ya watu waliouza wapo, na mbaya zaidi baadhi ya viongozi wa serikali inasemekana walikuwa wakisimamia mauziano hayo.
Tumewapa notice ya wiki moja, lakini tunaangalia uwezekano wa tutakapokaa kwenye kamati tutaangalia kama kuna uwezekano wa kuongezea siku za kuondoka hapa, kwa sababu tunaona pia wiki moja ni muda mfupi pia wa kuondoka, kwa sababu wengi ni watu wa kawaida ambao wameuziwa na viongozi wetu.
Hata hivyo, mwenyekiti huyo aliyekuwa chini ya ulinzi na kupandishwa katika gari aliruka na kukimbia kusikojulikana, huku wananchi waliouziwa wakionyeshwa hasira zao mbele ya mkuu wa wilaya.
Saba nimenunua kiwanja milioni 7 jamani, kweli usahau wa Magufuli milioni 7 ni hela ndogo? Mwenyekiti naenda na kuchukua ofisini, mwenyekiti nionyeshe ile eneo ni sahihi, anakwambia eneo ni sahihi. Alafu leo nakiwa X, nimeweka hata finance kujenga na X. Maana nini?
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.